Ita.
Mrs. Makoha. Sasa
Unajua nimesikia kaharufu ya sukuma wiki nikajiuliza, kumbe ni wewe Mr. Kabis.
yani wewe naita mimi Mr. Cabbage.
Na si ni ukweli sinajulikana kwa kijiji mzima.
Kwa hivyo hata hii maneno naleta mimi hapa, hapo mimi ameconfirm.
Hey, hiyo ndio mambo imekuleta.
Hiyo basi sikiliza mimi mzuri.
Basi vila atiomu. Eh.
Hii maneno ya kusenda kama we naambia bibi yangu bile nyinyi nakula nyama hapa oache.
Wasana na wivu. Wasana na wivu, Mr. Kabisi. Kama ni ukweli mnakulanga Monday to Monday, January to January kabisire, kubali umasikini wako. Wasana na sisi. Tigana na watu wetu, tuendelee na maisha yetu. Sisi tunakulanga nyama kila siku.
Nani liambia wewe ati wale watu nakula mboga ni maskini?
Hiyo ni umasikini.
Hakuna umaskini iko hapo. Sisi naelewa ile kitu iko na ingredient ile naweza kuleta afya kwa ndani ya mwili.
Ingredient. Ingredient gani? Hata nyama ya dhate mbovu ya kunusisa nyani. Nyani itiomba kununka nyama ugwe nyangumi, alafu unaweka bibi hapo akae hapo. Leta huyo bibi yako akuje mpaka kokorosi siliama kwa nyumba yenu, mpaka panya siliama kwa nyumba yenu kwa sababu ya ile umaskini iko huko. So,
Sikiliza, wachane na bibi yangu kabisa, na hapana rudia kusongmosa. Hata kama nyinyi nakula nini, nyio kule huko, na sisi ile kitu si nakula pande ile ingine, sio kule huko.
Lisa bibi. Bebera, Lisa bibi. Na the next time unaleta hiyo miguu yako hapa kwa doorstep yangu, nitakuonyesha.
Basi
Utajua hizo nyama siendi msesa.
na wewe wachane na maneno ya kuambia bibi yangu ile vitu nyinyi nakula.
Huyo bibi kwanza tunamtafutia bwana mwenye atamulisa.
Onyo ya mwisho ate jaribu jaribu.
I send what I send. Eta.
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
wewe ndio Alphonse?
Mimi ndio Alphonse Makacha Totumakoa Peppy Face mheshimiwa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 25 mwezi uliopita katika kichinjio cha Quarter Slaughterhouse kule Dagoretti ulipatikana umebeba nyama kwa njia isiyofaa ambayo pia inaweza kufanya watu wakadhurika kwa afya. Unakubali mashtaka leo ama unakataa?
Ai, mimi pato nakataa mheshimiwa. I'm refusing.
Wewe ulikuwa hujabeba nyama, umetia ndani ya gumboot.
Sasa hapana mheshimiwa, hapana.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Shahidi wa kwanza Bi Jasmine, heshimu koti.
Jambo.
Jambo.
Majina yako kamili?
Jasmine Juma.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Jasmine Juma, unaweza ekelea mkono yako hapo, alafu urudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Jasmine Juma na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Jasmine Juma naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli,
ni ukweli, ukweli mtupu.
ukweli mtupu.
Asante sana Jasmine.
Bi Jasmine Juma, unafanya kazi gani?
Nafanya kazi katika government chemist, ama health officer.
Health officer.
Yes.
Hiyo mnashughulika na nini haswa?
Tunashughulika na kutambua kama vitu vinafaa probably kukonsumiwa na binadamu ama toxins in any solutions, vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo.
Naam.
Atueleze tarehe 25 mwezi uliopita, nini haswa kilifanyika na wewe ulihusika kivipi?
Mnamo hiyo tarehe tuliweza kuletewa sample za nyama ambazo tuliweza kuthibitisha zilikuwa hazistahili kuliwa na binadamu kwa ajili ya bacteria ilikuwa imegrow kwa ile nyama because of not stored in the right temperatures. Let me say that, yes.
Naendelea. Mlipoja kutoka kwa nani haswa aliletea?
Afisa wa polisi. Tuliweza kubaini kuwa nyama ile iliweza kuuzwa kwa binadamu kwa minajili ya kuila na ili hali ilikuwa haijawekwa katika njia inayostahili na haina pia vibali vya kuuza nyama ile.
Unaweza tambua hii ambayo ilikuwa ripoti yenu?
Yeah, this is the report from our facility.
Ripoti ilikuwa sema nini haswa kama unaweza thibitisha?
Report ilikuwa inasema kuwa the sample that we received and that we tested was high in toxins including bacteria and fungus.
Ilikuwa sample ya nini haswa?
Ilikuwa sample ya nyama, ya maini, mafigo na vitu kama hivyo.
Asante mheshimiwa, ameweza kudhibitisha upande wake.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Dr. Yasmin,
Yes.
if I supply meat to you?
No.
No.
Did I sell any meat, any symptoms of meat in you?
Symptoms. What do you mean symptoms of meat?
Symptoms ni zile, yani zile ziko na ugonjwa.
Uliza maswali ambayo itakusaidia kwa hii kesi.
Ndio hiyo mheshimiwa. Dr. Yasmin, how did you determine to know the meat is sick?
Yes.
Wewe, meat cannot be sick.
Ni nyama.
Sasa ukishamuuliza nyama ati kama ilikuwa mgonjwa, nyama inakuwaga mgonjwa?
Haijawahi kuwa mnyama.
Mnyama ndiye anakuwa mgonjwa.
Nakuuliza namna hivi, Dr.
Ndio.
Yasmin.
Yes.
Mimi uliposema hiyo nyama iko na toksini, hizo toksini ni nani aliweka ndani ya nyama?
Sio wewe ulioweka, bali ni ile environment ile nyama ilikuwa imehifadhiwa haikuwa sahihi, na ndio ikapelekea kugrow kwa bakteria na sumu zingine.
Sio mimi. Very good. Ni mimi nilikuroisha hiyo nyama, hiyo bakteria iingie ndani ya sumu ya nyama?
Indirectly, yes, because you are storing it in a wrong way.
I'm not a doctor. I'm not a doctor.
Where was he storing the meat?
He was storing them in his boots.
Yes.
Anatoka nazo kwa kituo, kwa facility ya nyama, anaenda nje anaziuza. Anatoa kwenye gumboot ndo Yes.
Kwenye kambuti, si ndio? Mimi wakati ulikuwa unaona mimi, uliniona nikiweka nyama ndani ya kambuti.
It was determined by after investigation.
But did you see me?
Yes.
Did you see me when putting the meat in the gumboot? Did you see me?
Wewe,
Yes.
Who is your meat commission, mheshimiwa?
ongea pole pole. Ongea pole pole.
Ndio naongea polepole. Uliniona nikiweka hiyo nyama kwa boot? Tulikuwa na wewe nikichinja hiyo ng'ombe.
Kitu kile hujui labda kuna CCTV.
Watu wanakujua bwana, doctor, ongea mambo ya ukweli.
Kuna CCTV ambazo ziliweza kukunasa na ukaonekana. Ndio.
But you are not there, si ndio?
But I could determine that from the footage that I saw.
What is your problem?
You affecting other civilians.
But I don't have those toxins, isn't it? Ndio.
Mzee, sasa hiyo kuchoka yote umechokeshwa na nini? Na hiyo upuzi unaongea?
Ni Kisungu hii yani haelewi mheshimiwa.
Daktari mzima huyu haelewi Kizungu.
Hawezi topoa na mimi ama profesa.
Maswali umemaliza?
Nimemaliza maswali kwake.
Tunaye shahidi mwingine.
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
We. Shaiona unatoka jasho mpaka meno.
Na uulize maswali ambayo yatakusaidia.
I hope huyu anajua Kisungu mheshimiwa.
Ndio nakwambia uulize maswali yatakusaidia.
Ndio hiyo nauliza mheshimiwa.
Maana unawauliza maswali tu hohehaha.
Nauliza kabisa zile zitanisaidia mheshimiwa. Yes.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ile atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Ndio.
Maafisa wa polisi, kunayo ripoti ambayo mliweza kuandika kuhusiana na kesi hii.
Ndio mheshimiwa.
Tafadhali tunaweza tueleza kidogo kuhusiana na hii ambayo ilikuwa ni ripoti yenu.
Ah, ndo. Mimi nakumbuka vizuri, hii ilikuwa operation ya Ministry of Health. Tulikuwa tuna shiriki na wao sisi kama security, sababu saa ingine wewe anaweza approach mtu na akuwe aggressive. So tukafika katika kichinjio ya mtu anaitwa Ondek Nyukakuta. Tukapata mtu anaitwa Makoha ambaye ndo alikuwa anajiita head of chingering. Yeye ndo mkubwa wa wale wanachinja. Hiyo ndo jina yake amejitafutia.
Yeye mwenyewe anasema hivyo.
Ndo.
Kisungu, yes.
Endelea.
Sasa hii mtu kwa kuangalia tu kama wewe ana handle chakula, iko zile gears wewe anafaa kuwa amevaa. Kuanzia kwa kichwa, sababu tayari yako na nywele mrefu, yeye ameachilia nywele hata hajafunika. Hata afai ile koti ya white ile ya watu wa kuchinja nyama.
Zile magwanda rasmi za kufanya hiyo kazi.
Ndo. Na hata gumboot yake haikuwa safi vile, lakini hizi viungo ya ng'ombe wewe akitoa ndani kama figo nini, yeye anaachilia ndani ya gumboot, anabeba nayo ndo akausia watu ya nje.
Sasa iliwafikia vipi nyinyi maafisa wa polisi kuweza kujua haya yote? Iliwafikia vipi?
Iko watu ambao competition tu, lakini watu wakisikia hiyo wanaona hii ni wivu, huyu mtu anaosikilia sisi. So akatumbatia sisi siri, ikabidi sisi achunguze ndo tupate kama ni kweli ama ni uadui tu ya biashara.
So hii ilikuwa ni ripoti ambayo nyinyi wenyewe mliweza kupelekea maafisa wa afya.
Ndio. Neno yeye alikuwa anafanya.
So hii inaweza tumiwa kama exhibit katika hii kesi, mheshimiwa, kuweza kuonyesha kuwa jamaa pale aliweza kuuzia
Ndo.
Mtu akijipaka African spray kuna ubaya gani wewe?
watu nyama ambayo sio inafaa.
Gumboot bila socks, anaweka figo ndani, anaweka ya Rabbi
Mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
mtu.
Nakuuliza namna hivi askari.
Ndo.
Wewe, do you work in that company?
Hapana, I don't work.
Hapana, si ndio? Wewe unaletanga ng'ombe zako hapo zichinjiwe hapo?
Hapana.
Hapana. Wewe ni manager kwa hiyo company?
Jamani, vile mimi amejiintroduce.
Nauliza.
Mimi alikuja na maafisa wa afya.
Nauliza. Yes.
Ya, si ati mimi anafanya kazi hapo.
Yes. Wewe unafanya kazi kwa afya?
Sasa mimi ni askari.
Nakuuliza. Very nice. Na kama wewe ni askari unahusikaje kwa hii kesi?
Mimi ndo alibata wewe, mimi ndo alishika wewe.
Ulishika mimi nikifanya nini?
Ukihatarisha maisha ya binadamu kwa kuhandle nyama kwa ile njia ambayo haifai.
Binadamu. Nilihatarisha na nini? Kuna mahali wewe nilikuuzia ama nilikuletea nyama?
Hata ni mzuri hakuna, eh.
Hakuna, si ndio? So udaku ni ya nini unaleta hapa kwa hospital?
So udaku, so udaku.
Kwa nini? Kwa koti?
Hata mimi nakumbuka ile picha aliona ndani ya hiyo mguu.
Picha gani?
Mheshimiwa ile, ya Rabbi.
Ate ate harabi kwenda.
Umemaliza maswali?
Situletee mambo zako, acha uongo polisi bwana.
Shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine?
Ati harabi. Harabi inatokea wapi?
Heshimu koti.
Situletee mchezo bwana.
Hata mimi hata.
Yeah.
Heshimu koti.
Yes. Ni ule jamaa wa magambo, eh?
Ile jamaa makampuni na wewe ndio umeniandika kwa kampuni yako.
Ndio.
Mzee.
Ndio.
Jambo.
Jambo mingi. Wow.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kwota, ama unaweza kuniita Joshua Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Sasa Gideon Ondieki Nyuka Kwota, wewe ni wa tene gani?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Arudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno ambayo nitasema mbele ya hii koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Thank you.
Bwana Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara.
Na unaishi wapi?
Na sasa unaweza nipata Ruai.
Sawa sawa. Tueleze tarehe 25 mwezi uliopita.
Yes.
Ni nini kilifanyika?
Yeah, as you are saying, hiyo tarehe wewe nataja, mi alipata report kutoka kwa polisi. Kumbe walikuwa kuna nini msako ambao alikuwa anafanya, na walipoingia kwa kichinjio yangu, hapo ndio likamata jamaa mmoja anaitwa Makoa.
Nini kilifanyika?
Sasa wakaniambia wamemshika kuhandle nyama kwa njia mbaya.
Ama kwa nini walimkamata?
Nikamwambia huyu jamaa ako na barua ya health. Wakaniambia wewe kuja polisi. Mimi nikienda polisi, wacha nikwambie mimi ni kitu ambayo alishangaa. Unajua Makoa kumbe anatoa nyama, anaiba nyama akiweka ndani ya gumboot.
Hata hana socks.
Hana socks. Na huwa ukiona mtu anakuwa white kwa miguu, huyo mtu si rafiki ya
What?
Yaani ameweka nyama ndani ya
maji. Ya hiyo gumboot.
What?
Na alafu anaingiza mguu.
Na alipotoa hiyo gumboot, watu wote walimwambia rudisha, rudisha, rudisha sababu ya harufu.
Serious?
Huyu jamaa anakufanyia kazi.
Ndio.
Na ni polisi ambao wamekuja wakagundua hii. Mbona wewe mwenyewe kwani ulikuwa unafanya kazi vipi au kuona hii?
Sasa unajua pale, ndio unajua sasa katika hiyo kichinjio pasi
Ni watu wa LC walikuja ama ni polisi walikuja?
Wewe
Watu wa LC si ndio walikuja?
Wewe siyakuuliza maswali bado.
Ndiyo mheshimiwa.
Niko na manager ambaye nasimamia. I have so many companies. So mimi nilikuwa najua manager anashughulika. Kumbe saa ile ya angalii jamaa anatumbukiza nyama ndani ya miguu.
Kwako mwenyewe, kwa wale wengine ulichukua hatua gani?
Ni waongo hii dunia.
Kuna hatua?
Nilichukua hatua, nilimwambia manager from today inspection hiyo inafanyika kila wakati.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Ndio.
Kusema tu kweli Ondieki, ndachukuaje malaya ya ng'ombe niingize ndani ya nini gumboot? Aje, nitachukuaje malaya ya ng'ombe ni nyingi, ni kubwa, ndaingizaje ndani ya gumboot? Seriously.
Wewe ukata kiasi ile unataka kubeba.
Jiulize we mwenyewe hiyo swali na ujijibu.
Ndio namuuliza mheshimiwa.
Wewe ukata unaweka ndani ya nini? Ndani ya viatu.
Nimefanya hapo kazi miaka ngapi?
Umefanya kazi mpaka ikafika pahali ukaaminika, lakini vitu kama roho zinapotea.
Yes. Yes. How comes?
Vitu kama kidneys, figo inapotea.
Tuko wachinjaji hapo ni tuko wangapi?
Wako wengi.
Wako wengi.
Lakini wewe katika
Itakuwaje ni mimi ndio nilibeba roho Na mafiko na nini na gumboots.
Sikiza.
Wewe uliza maswali ya maana.
Ndio hiyo nauliza mheshimiwa.
Katika kichinjio hiyo ya Quarter Slaughterhouse, wewe ndio mtu ya kuchinja, wewe unakata shingo.
Yes. Wakina Kamau, wakina Mwema, wakati wanapepa hizo nyama, wewe unakuanga wapi?
Sasa wewe ndio tulikusika na ulishikwa na polisi nazo pamoja na watu ya health walikuwa wamepata hiyo fununu. Kuna mmoja wapo kwa kampu ambaye alikuwa amejua vile unafanya. Unauzia watu nyama ambaye ni chafu sababu umeweka huko ndani na we mwenyewe hauogi. Hiyo gumboot yako ni chafu.
Boss, go slowly.
Yes.
Kabla tuingie kwa nini kukata nyama na kubeba nyama.
Ndio.
Si unakuanga umetuambia kuna mabafu umetuwekea huko. Si tunaendanga tunaoka.
Wewe uogi.
Manake ni makosa ikiwa mumegundua huu mtu haogi.
Na mbona mnanikubalia niende?
Anaweka vitu kwa gumboot. Bado mnamweka kwa
Ni mbaya.
Mnanikubalia niende kunini?
Very bad. Manager hapo
Hata wewe una makosa.
Kukata ng'ombe kwa nini?
unaona mimi I know.
Asante mama, asante. No, you are talking.
Nyamaza.
Wewe
Huyu hata ng'ombe inamuona inatoroka.
Wewe unajua makosa ni yako.
Yes.
Ndio.
Ukiwa kama mwenye kichinjio, mwenye
Una isi.
Yes.
Ndio.
bucha, wewe utanyamaza.
Ndio.
Inatakiwa ukiajiri mtu kwanza anaenda kwa daktari wa afya apate ile barua ya kuonyesha kwamba hana ugonjwa wowote, ndio akubalishwe kuingia kwenye kichinjio.
Yes. Na hiyo ndio.
Ndio.
Na hiyo ako nayo.
Na kama anayo, hii mambo ya kuweka nyama kwa gumboot imeendelea kwa muda gani mpaka hajashikwe?
Sasa mimi wacha nikwambie, mimi wakati ile nimeitwa na polisi ndio imejulikana ile tabia anafanya.
Ndio. Thank you mama. Thank you. Leo utanyongwa ndugu yangu, huna bahati.
Umemaliza maswali?
Sina swali lingine kwako.
Tunaye shahidi mwingine.
Hapo umemshinda, umemshinda mama.
upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Hapo umemshinda kabisa. Yes.
Asante kwa wakati wako.
Hata siku hizi watu wanamuita mtu ya magambo.
Unaona? Awe sema tu ni kwa sababu hutaki kunilipa mishahara zangu. Hiyo ndio shida inafanya unilete hapo, uniwekele.
Hata na wewe wacha kupiga kelele hapa, kaa kimya.
Ndio mama, ndio.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Wanyama. Mshtakiwa.
Ngoja. Mheshimiwa, unasikia vile naitwa sasa. Mimi ni
Sio?
Ngoja, si unauza nyama?
nauza nyama lakini
Basi tuendelee bu.
Unachinja na unauza.
Tuendelee.
Mshtakiwa,
kweli
imefikia wakati wa kujitetea.
vindu vichenjanga.
Na hizi sikiliza bwana.
Ai. Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea.
Ndio.
Na ukiwa na shahidi ama mashahidi unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine unaona pale, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Pia unaweza kujitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama waita.
Hii sina.
Jinsi ya tatu na ya mwisho unaweza amua kubakia hapa ulipo. Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Mimi hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina mashahidi.
Kabisa huna.
Mimi sina kabisa.
Majina yako yote.
Vananga elita vananga Alphonse Makacha Toto.
Majina yako yale yako kwa kitambulisho.
Ndio hiyo nasema mheshimiwa.
Unaitwa Vaninga.
Khuliita vananganga Alphonse Makacha Toto.
Wanangana ni nini?
Wananiitanga Alphonse Makacha Toto Makhoha mheshimiwa.
Alphonse Makacha Makoha. Unaishi wapi?
Kwa nyumba mheshimiwa.
Najua ni kwa nyumba wapi, mtaa gani?
Ruai.
Ruai. Na umekuwa ukifanya kazi hapo kwa hicho kichinjio kwa muda gani?
Kwa muda sasa niko na 15 years old.
Eh?
Mheshimiwa, 15 years old hapo.
Umefanya kwa miaka 15 bila kushikwa.
Bila hata si bila makosa mheshimiwa.
Bila kushikwa.
Bila kushikwa basi, weka tu hivyo basi.
Ulikuwa unaiba tu keka kwa gambu.
Sijaiba mheshimiwa, unajua ni vile wameona 15 years serious.
Endelea kujitetea, endelea kujitetea.
Mheshimiwa, hiyo siku ndali nini ndali mkichinjio. Sasa kwale kukhalaka isingo tulikuwa tunakata.
Tafadhali. Wewe umesikia mimi nikiongea lugha ambayo haieleweki? Ongea Kiswahili.
Hapana mheshimiwa, ni kweli. Hiyo siku tulikuwa ndani ya nini kwa factory tukifanya nini? Tukichinja ng'ombe mheshimiwa. Sasa Mwema huyu unasikia nimesema Mwema wanilishika kwa sababu mimi wakina Mwema walikuja wakaniwekelea mimi ati nachukuanga nyama naweka kwa kambuti mheshimiwa, na ili hali wakina Mwema ndio manake niliwapata hapo, wakina Mwema niliwapata hapo. Hiyo kazi ni wakina Mwema huwa wanafanya nini? Wanafanya wenyewe mheshimiwa. Mimi ni wa kutoa tu instructors za kuambia Ile ng'ombe ya nyeusi ichinjwe, ile ng'ombe nyekundu ichinjwe.
Sasa instructor ni nini?
Yaani kuamuru mheshimiwa kama mkubwa.
Instructions.
Ndio hiyo instructions. Mimi sijawahi weka nini zingine ati kwa mfuko yangu mheshimiwa. Hii ni kusingisiwa na hii ni kutaka tu nitolewe kasi, wakina Mwemo wapewe hiyo nini waongeze madaraka. Hata sina maneno mengine ya kusema mheshimiwa. Ni hayo tu.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mheshimiwa, sio tu tabia mbaya, lakini hii pia ni kuhatarisha maisha ya watu kuweza kuona kitu kama hiki kikiendelea mheshimiwa.
Sana kikiendelea kwa hiyo kampuni.
Naomba mheshimiwa, huyu jamaa achukuliwe hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Mimi ama Ondieki?
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 244.
Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambapo Alphonse Makoha Makacha unashtakiwa kwa kubeba nyama kwa njia ambayo isiyofaa kwa kuziweka ndani ya gumboots ambazo umevaa kwa miguu yako.
Hey.
Koti imesikiza ushahidi na pia kutilia nguvu shtaka hilo. Kiongozi wa mashtaka ameleta mashahidi na wote wameeleza vile ilivyokuwa. Na pia hata katika kujitetea kwako hukuweza kueleza kama kweli ulikuwa hukupatikana na hiyo nyama. Na ni vibaya sana kuchukua kitu ambacho unajua kitaliwa na binadamu uweke ndani ya gumboot. Manake pale kwenye gumboot hizo ni germs na ni uchafu. Kwa sababu hiyo ni makosa kubwa sana. Hata niliona mwingine ameshikwa akitolewa gumboot, kuna marage yamemea huko ndani.
Aya, sikia sasa.
Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miezi 6.
Alafu sasa hiyo kazi.
Na ukitoka hapo kwa hizo kuuza hiyo kichinjio, kwa hiyo kichinjio, wewe mwenye kichinjio, huyu mtu asirudi hapo tena.
Yes, ndio. Ambia.
Na huyu mzee wacha sasa ni mwake unga sasa.
Na askari wa make sure wameenda tena hapo kuangalia wale wafanyikazi wako hapo kama wameenda kupimwa na daktari, wakawa wa afya yao ni nzuri.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Maana pale pana chakula lazima uwe na barua ya daktari. Kaa kimya.
Sikiliza mheshimiwa.
Ndio madam.
Lazima wawe na barua ya daktari ya kuonesha hawa watu si wagonjwa, hawana ugonjwa wowote wa kuambukiza ama hata ugonjwa ambao unaweza ingia kwa zile nyama.
Ndio.
Nakwambia wewe kama mwenye hiyo kichinjio, umake sure ni pasafi na watu wale wanaingia hapo ndani ni wasafi.
Ndio. Yes madam.
Akipatikana mwingine kutoka kwa hiyo kichinjio yako tutaifunga.
In fact hata nimeanza renovation na nitengeze pale kwa mlango, wakiingia kuchinja hakuna kutoka.
Ambia mahakama ukweli, ukishatoa ngozi za ng'ombe unawekanga wapi mpaka zimemea makoti?
Hakuna kutoka. Thank you very much.
Makoti ndio nini?
Makoti hizi mitutu mheshimiwa. Huyu akichinjanga ng'ombe anaweka tu.
Ngozi zikimea na zimea, lakini sio nyama ambayo inakuwa consumed na binadamu.
Si unaona pato hiyo factory ni chafu, hata inafaa kufungwa hiyo factory.
Kama hiyo wewe unachukua unatia kwa magambuti. Mtoe huyu mtu.
Mheshimiwa, utapishana na mimi, hiyo factory ifungwe.
Wewe ndio mwenye kutoa amri.
Sawa tu.
Wewe ndio unatoa amri.
Hii ni kunionea. Hii ni kunionea ndio ni mwake unga. Ni sawa. Ni sawa.